Anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Ni Furahi Day mwanamichezo, popote ambapo unatufuatilia kwa hivi sasa, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapita sambamba na wewe katika yale ya kimichezo yanayojiri hapa nyumbani na kimataifa. Jina langu ni Rose Alexander, niko na Coach Louis.
Naam.
Mambo?
Safi kwema.
Haujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Mzima?
Niko poa.
Umpendaye?
Ajambo.
Safi. Na tukianzia hapa nyumbani leo tutaenda kutazama juu ya hamasa zinazoendelea kuhusiana na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuelekea kwenye michuano ya CHAN, lakini bila kusahau tutapita katika viwanja vya Jangwani na Msimbazi kutazama sajili mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea na kushika hatamu. Sasa hivi bana kocha, ukikaa
Naam.
watu wanasajili.
Kila mtu anasajili, ni muda wa usajili, kwa hiyo kila timu zinafanya sajili.
Ya, lakini pia kimataifa leo tutakuwa na mchambuzi nguli kabisa kutokea hapa nchini Tanzania. Si mwingine namzungumzia Kevo, atatupitisha kimataifa huko. Yuko vizuri sana kwenye masuala mazima ya Ulaya.
Naam. Na hivi wakati wa sajili hizi pamoja na taarifa za Ulaya, hapo ndo mara pake.
Naweza nikamlinganisha na Fabrizio hivi.
Anapita mule mule.
Ana two element. Here we go. Na tukianzia hapa nyumbani, kama nilivyokuambia hapo awali, tutaenda kuangalia juu ya hamasa ambazo zimekuwa zikiendelea. Bwana Mheshimiwa Rais, namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, ameiahidi timu yetu ya taifa bana bilioni 1 endapo itachukua kombe la CHAN.
Naam.
Hii pengine inaleta matumaini kwa kiasi gani?
Hii inaleta chachu kwa wachezaji kwanza kujua kwamba taifa linawategemea, na ukiangalia kwamba mashindano haya uzuri yanafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Agosti 2 mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso. Kulikuwa na hamasa ambazo waziri wa michezo Palamagamba Kabudi alikuwepo anazungumza kwa niaba, alikuwa anazungumza kuwaambia mashabiki pamoja na wadau kwamba kama waandaaji wamefikia wapi. Akasema kwamba viwanja sasa hivi viko tayari, vile vya kuchezea mechi ambapo ni Mkapa pamoja na Amani Zanzibar pamoja na vile viwanja vya mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo pia akasema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameahidi atatoa bilioni 1, na pia katika bilioni 1, hiyo bilioni 1 atatoa pia kila goli ni milioni
Shilingi milioni 10, lakini wakitinga nusu fainali ni shilingi milioni 20.
milioni 20. Kwa hiyo hii itaongeza sasa hamasa kwa wachezaji kujua kwamba taifa linawategemea na wamewekewa kiwango hicho cha pesa ili waweze kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba kombe linabaki chani. Pia mimi niwapongeze TFF pamoja na serikali kwa hicho wanachokifanya. Kufanya hamasa ni kitu kimoja kikubwa sana. Unajua zamani tulikuwa na ile tabia kwamba Usimba na Uyanga pamoja labda na vilabu vingine, si ndio? Lakini sasa hivi linapokuja swala la timu ya taifa tunatakiwa tuwe wazalendo. Hili ni jambo letu sisi sote. Kwa hiyo kufanya hamasa huko kuna leta ile, yani inafanya hata wao wachezaji wenyewe wanajua kabisa kwamba huko tunapoelekea sisi taifa liko nyuma yetu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki waweze kujitoa kwa wingi, waweze kujitokeza hiyo Agosti 2, na sio Agosti 2 tu, kwenye mechi zote za kundi letu ambayo Tanzania inacheza tuweze kuonekana na tuweze kuisupport Stars.
Na kwa upande mwingine tukihamia pale Jangwani, tetesi za usajili bwana. Tukianza na coach. Yanga imemsajili kocha mpya anayejulikana kwa jina kama Romain Folz.
Falls.
Yeah. Umepitia CV pengine ya huyu kocha?
Ni kocha ambaye KCV unaweza ukaona kama hamna kitu, umenielewa, lakini ni kocha ambaye, kocha kijana miaka 35, ni kocha ambaye ashaikuwa kocha msaidizi kwenye klabu ya Pyramid, pia ashaikuwa Mamelodi, pia ashaikuwa kwenye timu ya taifa ya Uganda akiwa kama kocha msaidizi, na kuna wakati ashaikuwa kocha mkuu kwenye timu ya Amazulu, pia Township Rollers pamoja na Oroya. Kwa hiyo ni kocha ambaye umri wake ni mdogo, lakini ni kocha ambaye ana uzoefu na ligi anaijua, pia ana uzoefu wa miaka 8. Kwa miaka 8 amekuwa ni kocha. Kwa hiyo umri
It's just a number.
usikudanganye tu. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye anajua nini anachofanya, ni kocha ambaye anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3, 4-3-3.
4, 3, 3.
Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye ana uwezo na anakuja Yanga anakutana na wachezaji ambao ni wazuri kama tunavyoona. Nadhani unajua Yanga jinsi ilivyo, wao wameondoka wachache, wameongeza pia katika idadi ya namba ambao wameondoka. Kwa hiyo ni kocha ambaye tutarajia atakuja kufanya vitu vizuri sana.
Na amewaahidi mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwamba watafurahi, la iko pale pale.
Yeye anapenda kucheza ule mpira wa kushambulia. Pia ni kocha ambaye anasema kwamba anapokuwa na mpira anataka kushambulia na kukaba, pia hata wakati hana mpira awe kwenye shape nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata mpira.
Na tukisalia hapo hapo Jangwani, tunaona Viola bado anaendelea kupendwa na mama, kwa maana ya Pacome Zouzoua ameongezewa mkataba.
Naam.
Pengine watu wengi walitarajia labda ataachwa.
Naam.
Kuna wachezaji wengine kama kina Nkane, mwingine nani
Ndio. Kuna Pacome na Nkane ambao Mudathir pia naye aliongeza mkataba, ndio.
ambao wameongezewa mkataba. Hii inaleta matumaini kiasi gani kwa
Kwa Pacome kuna tetesi au kuna upepo ulipita kwamba huenda akaenda upande wa pili. Yaani kuna taarifa zilitoka, zilivuma, hatujui zilitokea wapi, lakini walisema kwamba bana Pacome anatua Msimbazi, si ndio? Kwa hiyo Yanga jana wakathibitisha kwamba Pacome bado yupo. Hata ungekuwa ni wewe mchezaji ambao msimu uliopita amekufungia goli 12 pamoja na assist 9, alafu pia kama unavyojua amekuwa na mwendelezo wa kuwa man of the match kama mara 8 au 9 hivi kama sijakosea. Kwa hiyo ni mchezaji ambao mzoefu, ana skills, ana kila kitu. Kwa hiyo kubaki kwa Pacome Yanga, tabu iko pale pale pale. Kwa hiyo na Nkane tumeona leo asubuhi kwamba Nkane bado yupo pale mpaka 2027. Ni last born kama tunavyojua wenyewe, tunasemaga kuna last born kwenye timu. Kwa hiyo na ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, anajua nini anachokifanya uwanjani. Alitokea biashara akiwa wa moto, kaja Yanga pale na bado anaendeleza makali yake, licha ya kuwa kwamba kuna muda anapata namba apate, lakini kila anapopewa nafasi kuna kitu unakiona anakifanya.
Kabisa kabisa. Nadhani kocha mpaka hapo upande wa sajili tumemaliza.
Kwa sajili hapo, kwa sababu labda tuzungumzie, kuna mchezaji ambaye Edward Charles Manyama ambaye alikuwa anacheza Singida, naye naona anajiunga na Mtibwa Sugar, timu ambayo imepanda daraja.
Na Mtibwa Sugar.
Anaenda kukutana na kuna Juma Liuzio huko, anaenda kukutana na kuna Rising Hafiz. Na kama unavyojua Mtibwa ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi, kuna Dickson Job, Abdultwalib Msheri, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Kichuya na wengineo. Kwa hiyo tumeona Edward Charles Manyama beki wa upande wa kushoto, pia kuna muda anaweza kucheza kama beki wa kati, anaenda kujiunga na Mtibwa. Pia kuna nani mwingine, Sabri Kondo
Sabri Kondo kutoka Singida Black Stars pia.
ambaye alikuwa kwa mkopo Coastal Union, ambaye ni alikuwa mchezaji bora huyo mashindano ya AFCON Under 20 ya kufuzu ya Sweden.
Yeah. Anaenda kujiunga na BK Hacken ya Sweden.
Alipewa majaribio ya wiki 2, lakini wakamuona anafaa kwa kiwango alichokuwa nacho, kwa hiyo wanataka wamchukue, lakini kumbukwe kwamba huyo ni mchezaji wa Singida ambaye alikuwa kwa mkopo Coastal Union.
Anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Kana na Kevo kwenye masuala mazima ya kimataifa na nadhani ameshafika. Habari yako Kevo?
Salama tu, niko poa kabisa.
Uko sawa sawa? Naam, tukianzia pale Arsenal kwa the Gunners, kiungo wao Declan Rice amechukizwa na baadhi ya comment za mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mchezaji ambaye amesajiliwa kwa hivi sasa, namzungumzia Madueke akitokea pale Chelsea. Amesema kwamba watashangazwa.
Ya, ni kweli ukimwangalia Noni Madueke ni mchezaji ambaye kwanza potential alionayo ni kubwa, umri wa miaka 23, lakini amekuwa regularly akiitwa national team ya Uingereza. Kwa hiyo unajua mashabiki muda mwingine huwa wanaenda na emotions, ni watu ambao wanaenda kwa hisia, lakini unapofanya usajili lazima uzingatie vitu vingi, na mojawapo ya kitu ambacho Arsenal nadhani walizingatia ni potential alionayo Madueke. Ukiangalia umri wake, talent alionayo, ameanza kucheza akiwa PSV, anakuja huku ameprove ndani ya Premier League kwamba ana uwezo kukupa numbers kwa maana ya assist na magoli. Kwa hiyo hizi kauli za kusema kwamba mashabiki kama wanakosoa usajili wake na nini ni vitu vya kawaida, lakini yeye Declan Rice kumkingia kifua mchezaji mwenzie ni jambo la kawaida kama ma professional player na mchezaji mwenzie wa national team ni kitu sahihi. Yaani naamini Madueke ata prove wrong mashabiki wengi wa Arsenal.
Yeah, na pengine yapi yanayoendelea?
Ya, kwenye sajili kimataifa bana, Chelsea hawapoi hawaboi. Yaani ukikaa kidogo unasikia tu here we go, yani wakiingia kwa mchezaji wako ndani ya siku mbili washamaliza deal.
Nasikia here we go.
So kama timu zingine unakuta kama Manchester wiki nzima, sio wiki, miezi.
Wiki nzima.
Yaani wanafukuzana na Mbeumo miezi mitatu, unaona. Lakini Chelsea bana wanahusishwa na Xavi Simons. Huyu ni mchezaji kutoka RB Leipzig ambaye ni hybrid, ni kama namba 10 pia ni winga pia anaweza kutokea pembeni.
Xavi mbona tumemzungumzia na kocha juzi hapa. Mpaka saizi hawajamaliza.
Bado kulikuwa kuna mambo ya personal terms tayari, kwa maana makubaliano binafsi tayari, lakini kama mnavyojua RB Leipzig sio klabu ambayo ni rahisi sana ku negotiate nao, hasa unapokuwa unamtaka mchezaji wao, wanataka ulipe kile ambacho wao wanakitaka.
Wanakitaka, sio ambacho unakitaka wewe.
Ufiki bei basi tuachie mchezaji wetu, tutakaa naye, tutakuja siku nyingine ukimhitaji. Kwa hiyo so far Chelsea sajili ambao wanahusishana nao ni huo. Mchezaji mwingine ambaye wamehusishwa naye hivi karibuni ambaye ni taarifa ziliibuka jana ni Alexander Isak. Isak bana anataka kuondoka Newcastle na ameshawaeleza hata pia kwenye kikosi cha kwenda Asia pre-season tour hajasafiri na timu.
Hajasafiri.
Hiyo ni inaonyesha wazi kwamba anataka maisha mengine nje ya Newcastle. Sasa mojawapo ya Liverpool wanatajwa pia kwa kiasi kikubwa kwa sababu hata wao ndo walikuwa wa kwanza kuonyesha interest kwa huyu mchezaji, lakini ikaja swala la kwamba kukawa kuna changamoto kukubaliana bei, wakahamia kwa Hugo Ekitike.
Na Liverpool pia imetajwa.
Lakini kutokana na mauzo ya Luis Diaz kuna uwezekano ikafanyika biashara pia wakarudi tena kumhitaji huyu mchezaji, lakini Chelsea walisema kwamba hawako kwa huyu mchezaji, maana tayari watu walishaanza kuhusisha Chelsea pia kuingia kwa Isak, lakini wamesema wanaridhika na mastreka walionao kwa maana ya Joao Pedro na Liam Delap. Kwa hiyo kwa wao kwenye eneo la striker hawahitaji mtu tena. So far klabu ya Manchester United bado wanasema hawajamaliza usajili, japokuwa timu kwa sasa hivi ipo USA Chicago kwenye pre-season tour, lakini bado wanataka kuboresha maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la goalkeeping. Andre Onana inaonekana hawaridhishwi naye so far kiwango chake.
Onana is not enough.
Kwa hiyo wanahitaji young goalkeeper ambaye anaweza akaingia, lakini mwenye potential ya kuanza akakompete naye, ikiwezekana aanze. Unaona, ambapo juzi waliulizia upatikanaji wa Emiliano Martinez wa Aston Villa kwa mkopo, lakini Aston Villa wakaonyesha kwamba hawataki kumuondoa mchezaji kwa mkopo.
Hawataki.
Kama unakuja basi mchukue moja kwa moja.
Hawataki mambo ya mikopo mikopo.
Hawataki masuala ya mikopo. Kwa hiyo sasa wao wameenda tena kurudi kujiangalia kibubu chao kama kitakuwa kinawafaa, huenda wakarudi tena kwa Emiliano Martinez. Lakini golikipa mwingine ambao wanahusishwa naye ni Senne Lammens wa Royal Antwerp, Mbelgiji huyo. Wa Belgiji wenyewe wanakuambia huyu ndio the next Thibaut Courtois. Yaani ukimwangalia the way anavyo perform ni golikipa ambaye kwanza kwenye upande wa ligi ya Ubelgiji ndo anaongoza kwa saves. Yaani ndio golikipa ambaye anaongoza kwa average saves.
Courtois sasa hivi kama amechoka.
Courtois umri unaenda, lakini pia naye wamemuongeza mkataba mpaka 2027, kwa hiyo maana bado wanamhitaji pale Madrid.
Ule urefu ule.
Inawezekana, lakini
Wanahisi kama atakuwa anafanya hivi mipira.
ndio, yani unajua mchezaji kama yule mwenye pedigree kubwa kama ile sio rahisi kumwacha kirahisi, otherwise una replacement yake ya uhakika. Kwa hiyo swala la kumuongezea mkataba mimi naona ni smart move kwa Real Madrid.
Kweli.
Eneo lingine ambalo Manchester wanataka kuliboresha ni eneo la midfield. Inaonekana pale bado hawajaridhishwa na watu waliopo kwenye lile eneo, japokuwa kuna Bruno Fernandes na Carlos Casemiro, kuna Kobbie Mainoo na wachezaji wengine, lakini bado kocha juzi baada ya mechi yao ya kwanza pre-season dhidi ya Leeds alinukuliwa akisema kwamba wanahitaji midfielder ambaye atakuwa energetic, mwenye intensity kubwa, ana uwezo kucontrol tempo ya mchezo.
Kapteni.
Sasa ukiangalia sifa ambazo amezizungumza, ukiangalia na viungo ambao walionao Manchester United vinapishana na kauli ya mwalimu. Kwa hiyo inawalazimu pia kurudi tena dirishani kuangalia uwezekano kama wataweza kuboresha eneo la midfield. Na hilo pia linakuwa gumu kwa upande wao kutokana na mfuko. Mfuko bado hauruhusu kwa sababu tayari wameshatumia almost pound milioni 120 kwa Bryan Mbeumo na Matheus Cunha. Kwa sasa ili kuweza kufanya sajili nyingine lazima sell to buy, lazima wauze ndio waweze kununua.